Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa heshima na taadhima na kuomba hivi sasa uingie katika ibada hii adhimu ambayo kila mmoja anataka asikilize ni namna gani ndugu yetu huyu tutamkabidhi mke. Mheshimiwa, karibu.
Rafiki yangu Taimur Aziz Ali ni mjukuu wangu, lakini rafiki yangu wakati tumaliza kunywa chai niliona niandike maneno machache ya hotuba kama zawadi tubakie pia katika kumbukumbu yangu katika ofisi kuu ya BAKWATA kule. Nako tarehe 16 miladia, tarehe mwezi wa 3 mwaka 2023, hotuba an-nikah tuliyosoma nyumba hii kwa ajili ya Ustadh Taimur Aziz Ali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa min al-ma'i bashara. Alhamdulillahi alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Khalaqa Adama thumma khalaqa zawjatahu min dhil'in min adla'ihi al-yusra. Falamma sakana ilayha qalat al-malaika ma ya Adam hatta tuaddi laha mahraha. Qal wa ma mahruha? Qalu an tusalli ala Muhammadin khatam an-nabiyyin wa imam al-mursalin. Fawaffa al-mahra wa khataba al-amin Jibril alayhi salam. وزوجها له على ذلك الملك القدوس السلام، وشهد إسرافيل وميكائيل وبعض المقربين في دار السلام. فصار ذلك سنة أولاده على تعاقب السنين. أحمده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وأشكره أن جعلكم شعوبا وقبائل بالتناسل الذي هو أصل كل نعمة. أما بعد، فإن الله تبارك اسمه وتعالى قدرته جعل المصاهرة سببا لائقا وأمرا مفترضا، وحرم البغي والسفاح. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أمر بالفلاح، وعلى آله وصحابته ذوي الصلاح والإصلاح. وقد قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال: وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال سبحانه: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال عليه الصلاة والسلام: حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة. وقال صلى الله عليه وسلم: تنكحوا تكثروا فإني مباهن أو مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وقال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، فإن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء.
Fatuba liman aqarra bidhalika aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi ajma'in.
Mwite Bwana Taimur Aziz Ali,
Taimur Aziz Ali,
nitakuoza juu ya njia aliyoiamrisha Mwenyezi Mungu,
nitakuoza juu ya njia aliyoiamrisha Mwenyezi Mungu, nayo ni kukaa kwa wema, na likitokea
nayo ni kukaa kwa wema, na likitokea ambalo linakubalika katika sheria
ambalo linakubalika katika sheria, mwachane, basi mwachane kwa wema.
mwachane, basi mwachane kwa wema. Sema naam.
Naam.
Mwite tena Bwana Taimur Aziz Ali,
Bwana Taimur Aziz Ali,
itikia labbaik.
Labbaik.
Nimekuoza
nimekuoza
binti yako nimekuoza dada yangu
dada yangu
Raya Sultani Said
Raya Sultan Said
kwa mahari mliyokubaliana.
kwa mahari tuliyokubaliana, kwa mahari tuliyokubaliana.
Nisema nimekubali kumuoa Raya Sultani Said kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa Raya Sultan Said kwa mahari tuliyokubaliana.
Bwana Taimur Aziz Ali,
Bwana Taimur Aziz Ali,
nimekuoza
nimekuoza dada yangu Raya Sultan Said na nimekufungisha naye ndoa hii, ni mke wako.
dada yangu Raya Sultani Said, nimekufungisha naye ndoa hii ni mke wako. Sema nimekubali kumuoa Raya Sultani Said, nimefunga naye ndoa na ni mke wako.
Nimekubali kumuoa Raya Sultan Said na nimefunga naye ndoa na mke wangu.
Mwambie Taimur Aziz Ali, itikia labbaik,
Taimur Aziz Ali,
Labbaik.
na nimekuoza na nimemuoa.
nimekuoza.
Nimemuoa.
Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Basi baada ya ndoa hiyo, alhamdulillah, jambo kubwa, Sheikh wa mkoa, tunaomba mkaribishe Mheshimiwa Mufti ili aweze kuzungumza hadithi moja.